Tuna na nani? GBP USD, si ndio? GBP USD. GBP USD bwana, tucheki hapa, tukianza na tukifanya top down analysis hapa, tunaanza na one month, ndio. Katika one month, cha kwanza tunaangalia trend ya market ikoje. Alafu baada ya kujua trend tunaangalia nini kinachoendelea. So baada ya hapo tunamuona alikuwa anatengeneza higher high, higher high, higher high, akatengeneza lower low chini, akatengeneza lower high, lower low, lower high, lower low, ameishia katika maeneo haya hapa kuja kutengeneza lower low nyingine. Sawa. Sasa katika hii chati tunakuja kuona kulikuwa kuna zone hii hapa ambayo ni mitigation hizo. Hiyo badilishe rangi hiyo, tukiweka hii sasa. Kwa kuna hiyo zone, lakini pia market ilikuja kurudia zone ya pili, ndio. Kwa maana hiyo sasa hivi anashuka katika zone nyingine chini. Okay, kwa hizi ni support na resistance ambazo zilikuwa zinachukuliwa. Sawa, sasa tumwangalia vizuri hapa huyu jamaa kama tujaenda mbali, kwamba huku juu aliacha structure moja hivi. Baada ya kutoka hapa kutengeneza higher high, lower high, higher high, akatengeneza lower low, si ndio? Hajawahi rudi hapa, hapa hajawahi rudi. So in case akivunja zone hizo zinazoonekana hapa, kati mojawapo ya hizo, it means huyu jamaa atakuja kurudi huku juu, atakuja kurudi hapo, atakuja kurudi hapo juu kabisa, ila kwa sasa anashuka chini. Kwa hiyo ikitokea hapo alipotoka akavunja above, si ndio? Expect atarudi hapa, take profit ya kwanza itakuwa hapo, lakini zone yake ya mwisho itakuwa ni hii, afu baadaye tupate impulsive ya kufanyaje, kushuka chini. Asipovunja hapo kwa sasa, asipovunja hapa, it means atakuja katika the lower zone, zone ya mwisho hapo. Sasa tuendelee tumwangalie kwa ndani anafanya nini. Ndio, angalia hapa vizuri kabisa. Rejections hapo, rejections, rejections, rejections. Ndio. So tumwangalie kwa ndani katika ile eneo hili anafanya nini hapo. Sasa tunakuja katika one day sasa, hii ni high time frame bado. Katika hii high time frame hapa kwa daily tunaona market tayari alishalifikia eneo lake hili hapa. Tukiangalia trend, the last trend ambayo alikuwa anaifanya tangu alipotoka chini, si ndio? Tangu alipotoka chini huku fanya higher kwa low, kutengeneza high, kutengeneza low, kutengeneza high. Ndio. Kwa kama atashuka, it means atashuka mpaka maeneo fulani hapa, atafutia zone hapa, then aendelee kwenda juu au avunje ashuke chini. Kumbuka hii bado ni high.
Kwa maana hiyo, kama anatengeneza kitu kama hiki, higher high, lower high, higher high, lower high, hapo high, ndio. So ninaopatikana mazingira ya kwanza ni zone hii ya chini manake, lakini pia kuna zone ya ndani hii hapo, kwa ni kuonyesha kwa hapa kuna zone ya ndani ambayo aliitengeneza. Hii impulsive ya kutoka hapa kwenda pale ndio ilitoka huku. Impulsive ya kutoka hapa kwenda pale ilitoka hapa kwenda kufika pale. So kuangalia hapa aliondoka ondoka vipi hapo, ili kuweza kujua kwamba anachokifanya ni nini. Ukiangalia hapo okay, ukimwangalia hapo alikuwa anatengeneza kitu hiki hapa, ndio. Kwa hiyo akitengeneza hichi kitu, ukikiangalia vizuri kina structure ya QM, lower low, lower high, lower low, ishia hapa, lower low, akaja aka break structure ya juu, akafanya mitigation hapa, akacheza, akaja akavunja structure hii, akaenda. Manake so, kama saizi amefika kule juu, it means point ya mwisho atakayoirudia ni hii ya kwanza, ndio. Okay, sasa kama ni hivyo, maana ile eneo ni eneo ambayo ni potential, so tuna remark kama hivyo. Okay, so atakapotoka juu, it means hii pullback ya kutoka hapa kuja hapa itaishia maeneo haya hapa, ndio. Sawa, sasa tuangalie nini kinachofanyika hapa. Ukiangalia tena kwamba jamaa baada ya kutoka hapa, ndio, baada ya kutoka hapa, si ndio, ilikuwa ni uptrend nzuri tu, lakini baadaye akabadilisha trend, akabadilisha trend hapo, aka break the low, akarudi aka break, akarudia hapa. Kwa maana yake hii structure hii hapa ndo aliyoirudia hii structure ya nini? Ilikuwa ni structure ya class model ambayo pia ni kama normal invalidation ipo ndani ya market structure. Unaona, aliporudia hapo, it means alipoishia mara ya mwisho aliishia wapi? Ishia hapa. Baada ya kutoka kule aliishia hapa. So hiyo ndio itakuwa target yetu ya mwisho hapa. Hapo ndio itakuwa target yetu ya kwanza in case of profit, kama akifanyaje, akiendelea kushuka. Lakini target yetu ya pili itakuwa hapa. Target ya tatu itakuwa ni kwenye hii QM aliyoifanyaje, aliyoiacha hii. Okay, sawa. Sasa tuangalie tena katika hii time frame kubwa hapa ni nini kinafanyika ili kuweza kupata setup za kusell au za kubuy. Okay. Sasa ukimwangalia hapa vizuri ni kwamba market structure ilikuwa ya mfumo huu, ndio narudia hapa, ndio.
Expect afanyaje? Si ndio yenyewe katika kusell kwake humu, manake huyu tunamsubiria chini kabisa hii. Okay. Sasa cha kufanya hapa tunaangalia kwenye lower time frame sasa, nini kinachofanyika ili tuweze kujua tunaenda naye wapi. Time frame ya kati. Okay. Structure ni hiyo, amekiss anaondoka. Pia hapa tukimwangalia trend, ni hii hapa, fanya break, ndio ambapo alitoka hapa market structure hiyo, kutoka hapa katika lower high lower low, high mean high high lower high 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 lower high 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 kwa break, ndio tuanza lower low, pullback ya kurudi tarudi humu kuacha hizi structure, expect kufanyaje? Kushuka, ndio maana eneo la mwisho la kumtazama pia huyu jamaa katika eneo hili ambalo aliacha kule. Okay, ile eneo bado hajaligusa, hajaingia ndani kabisa, bado hajaingia. Sasa tumwangalia vizuri hapa, the last bearish candlestick, the last bullish candlestick ilikuwa ni hii, kwa sababu ya trend ambayo ilikuwa imeshavunjwa. Hapo juu akatengeneza equal highs ambayo ipo kwenye liquidity, tengeneza equal highs, tengeneza equal highs hapo, ndio. So hizi equal highs inamaanisha kwamba hii pullback ya kuja hapa itaishia katika mazingira haya, afu afanyaje? Kushuka. Okay, so kama iko hivyo basi tuendelee kumwangalia, ambapo baada ya hii pullback ya kutoka hapa juu ilianzia chini hapa, so itakuwa ni target ya nini? Itakuwa ndo target yetu ya mwisho hiyo ya kwanza, itakuwa ndo target yetu ya kwanza. Okay, so tumwangalie tunaingilia wapi ili kwenda pale juu na kwenda chini. Ukija kuangalia vizuri katika hii 4 hour time frame ambayo pia ni mid time frame, unaona kuna trend line liquidity pia imetengeneza hapa, kuna hii trend line liquidity hapa. Kwa hii trend line liquidity ilikuwa taken. Najua sifa trend line liquidity ikivunjwa inakuja na retrace, ndio inaondoka. So tuna expect atakuja hapo tena endelea kufanyaje? Kushuka. Lakini sasa kama anashuka, maanake hii trend line liquidity tunamchukulia wapi tuweze kuweka pesa? Kama unakuja katika 1 hour time frame hapa, tunaangalia time frame ndogo inasemaje? Okay, ndio trend line liquidity. Kuja kumwangalia hapa, unaona market structure pia ilikuwaje? Inatokea hapa hivi, hapa chini, kavunja juu. Katika kuvunja juu it means chini aliacha price model, aliacha nini? Okay, aliacha hiyo hapa price model, lakini juu alifanya break of structure, sambamba nayo alifanya structure hapo, so tuna expect anapotoka juu atafika hapa then apande pale. Sasa kwa hapo alipofika hatuwezi kumtrade mpaka afike level hii ya QM ambayo ni price model, then naye Zaidi. Kwa entry yetu itakuwa katika ile eneo, itakuwa ni entry ya kubuy kutoka hapo, ambayo itakuwa ni short trend, itakuwa ni short trend mpaka pale, mpaka hapo mwisho, pips kama 103, ambapo SL yake itakaa angalau pips chini kidogo za ya hiyo stop hunt, ambapo ana pips 32. Setup inabidi market itoke hapo sasa. Baada ya kufika hapa, tupate confirmation kwamba sasa the trend is upward. Kwa hivyo ni namna ya kufanya top down analysis: angalia market structure, angalia price model na liquidities zilizotengenezwa, basi setup hiyo. Kwa